Swali la nyongeza, Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu yanayoridhisha ya Mheshimiwa Waziri, mgogoro huu kama mwenyewe anavyokiri kwamba ni wa muda mrefu, na mimi nimeshakwenda kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi akaniambia kwamba mgogoro huu bado kwenye ngazi ya mkoa, watakaposhindwa ngazi ya mkoa watauleta wizarani, na nimekwenda kwa mkuu wa mkoa ameniambia kwamba yeye ameshauandikia wizarani, kwa maana kwamba wameshashindwa, ameshauandikia. Lakini mimi mwenyewe binafsi nimemwandikia Mheshimiwa Waziri kumjulisha mgogoro huu, lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu yoyote. Sasa kutokana na huu mkanganyiko wa kauli za serikali, mkuu wa mkoa anasema hili na mkuu na waziri anasema hili, nini kauli ya serikali juu ya mgogoro huu? Yaani nani kati ya hawa amesema vizuri au amesema yuko sahihi? Je, umesema kwamba mgogoro huu, swali la pili, unasema mgogoro huu utashughulikiwa katika bajeti hii ya mwaka huu wa 18/19. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kuandamana na mimi baada ya mkutano huu twende kaangalia hali halisi, kwa sababu tayari watu washaanza kuchomeana ufuta. Juzi hapa ufuta umekatwa wa kijiji cha Milui na watu wa kutoka Kilwa.
Hivyo upande wa Nanjilinji mbunge wake ni Mheshimiwa Bwege au Mheshimiwa Ngombale? Ni Bwege. Sasa Masudi unashindwa kukaa na wawili mkamaliza bwana. Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo. Naibu Waziri wa Ardhi amesimama, tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Angelina Mabula, pole sana kwa msiba Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, asante Mheshimiwa Spika, na kwa niaba ya familia napenda kuwashukuru wabunge wote kwa namna ambavyo wameshiriki katika msiba. Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kuchauka kama ifuatavyo. Ni wiki mbili tu kabla ya msiba nilikuwa kule na nimefika mpaka kwenye wilaya yake, kwenye jimbo lake, na taarifa nilizozipokea kutoka mkoani walisema migogoro yote walikuwa wameorodhesha, na wakasema kama mkoa wameunda timu za kiwilaya wanashughulikia migogoro yao, itakapowashinda wataileta wizarani, na taarifa wamenipa ya maandishi. Sasa nitaka tu nimhakikishie kwamba pamoja na kwamba timu ya wizara iko kule katika kushughulikia ule mgogoro, lakini pia mkoa ulijiridhisha na ukaridhisha pia mimi nilipokuwa kule kwamba migogoro yao wanaisimamia wenyewe kwa sababu haijawashinda, na wakikamilisha wizara itakwenda kuweka mipaka hasa katika yale maeneo ambayo yana utata wa mipaka.
Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, nimekuona tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Spika, kama ilivyo Liwale, wilaya ya Hanang' kila upande imezungukwa na migogoro ya mipaka na Mbulu na Singida na Kondoa. Sasa nataka kujua TAMISEMI itachukua hatua gani, kwa sababu imekuwa muda mrefu mno, hatimaye watu watauana kule, ili haya matatizo ya mpaka yanayotukabili yaweze kutatuliwa na watu waishi kwa amani. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Migogoro ya mipaka iko mingi katika maeneo mengi, lakini suluhisho la kwanza katika kutatua ile mipaka ni migogoro ni kati ya pande zote mbili za maeneo husika. Kwa pale wanapokuwa wamekaa wamekubaliana kwa pande zote mbili, na hasa panapokuwa na utata, hapo ndipo wizara inakuja kuingia kwa ajili ya kusaidia. Kwa mimi niombe tu, pamoja na swali la Mary Nagu, Mheshimiwa Nagu na wengine ambao wana migogoro, pale ambapo inaposhindikana ndipo hapo tunatakiwa kuingilia kati, kwa sababu huwezi kuingia katikati kabla pande zote mbili hazijakaa na kuridhia, na kwa kuangalia zile GN zilizounda maeneo hayo ziko katika utaratibu.